KTN News.
Viongozi waliochaguliwa katika mrengo wa Azimio kutoka eneo la Magharibi wakiwemo wabunge na maseneta hii leo wamefanya mkutano wa faragha jijini Nairobi na aliyekuwa gavana wa zamani wa Kakamega ambaye pia ni miongoni mwa vinara wa Azimio Wycliffe Oparanya, ambapo wamefanya maamuzi kuhusu ziara ya Rais Ruto eneo la Magharibi wikendi hii. Wanasiasa hao wanasema licha ya kuwa hawatopinga ziara hiyo, watasusia kuhudhuria ziara yenyewe kwa kile wanachotaja ni kutokuwepo kwa miradi yoyote mipya ambayo rais atakuwa akizindua. Wakiongozwa na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, wanadai miradi yote ambayo rais anatarajiwa kukagua ni ile iliyoanzishwa na mstaafu Rais Uhuru Kenyatta, na kuwa Ruto amefeli kutekeleza ahadi alizotoa kwa jamii ya Mulembe.
Very soon we are going to have a much bigger meeting in which will be presided over by our leader, Honorable Raila Amolo Odinga. Ruto and his team, they are welcome to the region because the Constitution of Kenya allows freedom of movement, freedom of association, and they are free to do that. Because we, as Azimio, we will also have an opportunity to visit other parts of the country, including Western. I would not attend a meeting where projects that are going to be launched are projects which have already been launched. And one of the roads was even launched by President Ruto himself when he was deputy president. What our people want are new projects.
We are going to form a party very soon for the people of Western. We are going to fight this war in our own house. So a party is coming and is going to sweep the entire Western region because they don't have a party. We are in a party democracy. Don't lie to ourselves that we'll go to State House minus a party. That is a big lie. We are going to have a serious, modern, progressive
Rais William Ruto amesisitiza kuwa atahakikisha nafasi za ajira.